Kama wewe labda unataka kusajili kisima chako, unataka kusajili matumizi yako, utakuja kwa jumuiya ya watumia maji, itashughulika na hilo swala. Kama ikitokea kwamba limeshindikana kwao, ndipo watakuja kwetu sisi kutuambia kwamba kuna changamoto hii imetushinda. Sisi ndio tutakuja, kama ambavyo sasa hivi kwamba tumesikia kuna wando nyingi. Kwa mfano tu tumetembea kutoka Marwa mpaka huku Ruvu Mferejini, tumekuta kuna wando kama 13 ambazo zipo. Na hizo zote kiukweli ni kwamba kama alivyosema mwenzangu, hatuwakatazi kuvua kwa sababu ni shughuli ambazo zinatuingizia kipato, lakini tunatakiwa tuvue kwa utaratibu ambao utatusaidia, utatunufaisha na hatutaharibu nani rasilimali za maji katika maeneo ambayo sisi tunafanyia hizo kazi. Kwa kikubwa ni kwamba tuwasihi wananchi tu kwamba kwanza tushirikiane na jumuiya za watumia maji, lakini pia tufanye shughuli zetu kwa kulingana, kwa kuzingatia ile misingi iliyowekwa, kwa sababu ile misingi ina faida kwetu na manufaa ni ya kwetu sisi na si ya taasisi ambazo zinasimamia. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kuhifadhi vyanzo, tusijenge wando bali tuvue kwa taratibu ambazo ni nzuri, kwa sababu tunajua ukijenga wando itasababisha kwamba mchanga utaongezeka katika hilo eneo na baadaye kina cha mto kitapungua. Mvua ikinyesha kidogo tu maji yatakuja kwa wananchi. Baadaye ndio tunaanza kupata madhara kwamba maji yamekuja ardhini, yamepata labda kemikali zingine, ng'ombe akinywa anakufa. Si au tumeyasikia hayo? Kwa hiyo tunatakiwa sasa tufate hizo taratibu. Sio taratibu ambazo ni ngumu sana, ni ambazo tunaweza tukazifuata kwa maisha ya kawaida kabisa. Kwa hiyo tukizifuata, mwisho wa siku kwamba wote tutanufaika. Kwa sababu jiulize, kama utajenga wando ambao ni ngumu na mafuriko yatatokea, nani atakayeathirika? Ni bonde la Pangani? Hapana, ni ninyi, si ndio? Kwa hiyo tunaomba tufate taratibu ili tuweze kufikia adhima ambayo tumeweka. Agizo letu kubwa ni kwamba waliojenga wando tunawapa muda fulani ambao ni wiki moja. Tunawaomba kwa sasa hivi mziondoe zile wando kwa sababu zitatuletea madhara ambayo ni makubwa. Zitolewe zote katika mto, ila muendelee kuvua, na wale wanaolima ndani ya mita 60 waondoke, wasiendelee kulima. Kama umelima sasa hivi vuna, lakini baada ya kuvuna usiendelee na kilimo, kwa sababu ukilima mpaka kwenye kingo ya mto, mvua ikija kunyesha itaporomoa ule udongo wote, utaishia ndani ya mto. Ikiporomoa kwenda zile kingo zikiharibika, mvua ikinyesha maji yatarudi kwenu. Kwa hiyo unakuta kwamba umeleta madhara ambayo ni makubwa. Mafuriko yatatokea hapa, lakini pia ukanda wa chini watapata hayo mafuriko. Kwa athari zinaendelea kuwa ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa zaidi. Na tujue kwamba mto huu sio kwamba ni sisi tu tunautegemea hapa. Huu mto unatiririka mpaka Pangani. Tuna miradi mbalimbali hapa katikati ambayo inachukua maji kwa ajili ya kusambazia wananchi. Sasa kama ikitokea kwamba tumeharibu ukanda wa huku, ina maana miradi yote ile ambayo iko kule itakuwa imeharibika.
Sasa katika eneo la Mto Pangani na maeneo mengine zipo changamoto. Lakini kuna changamoto hususan kabisa za eneo hili ambazo sisi tunazifahamu kwa kuziona kama tulivyokuja leo au siku nyingine, lakini nyinyi mnaishi nazo. Zipo changamoto nyingi sana. Kuna siku tunasikia kuna mafuriko, kuna siku maji yamekuwa ni machache, kuna siku maji yanakuja yanaenda mpaka maeneo ya wafugaji wanashindwa kufuga. Sasa hivi kumeingia masuala ya uvuvi, si ndio? Kuna mahali maji yamezibwa kabisa mtoni, yanatoka nje ya mto yanakwenda kwenye makazi ya watu na vitu kama hivyo. Mto umepoteza mkondo wake, kina cha mto kimepungua. Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, changamoto inazidi kuwa kubwa, kwa sababu tope linazidi kujaa mtoni. Maji yanavyokwenda, ukifika hali kule kwenye bwawa la kufua umeme, acha nyumba ya Mungu, tope linazidi kujaa. Kwa hiyo kina kinazidi kupungua. Itafika siku bwawa litakuwa halifanye kazi tena, maji yatajaa, kutakuwa kuzalisha umeme, kutakuwa ni giza. Kwa hiyo kadri tunavyokwenda, changamoto zinavyozidi, na sisi tunavyozidi kuwa wengi na tunavyohitaji maji, ndivyo na maji yanavyozidi kupotea. Tumeenda maeneo mengi, tumeona watu wanapata shida ya maji, watu hawapati maji ya kunywa. Lakini tusipoanza na kuyatunza tulionayo, inakuwa ni ngumu sisi kuyapata hayo maji. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji namba 11 ya mwaka 2009 inamtaka kila mwananchi pale alipo awajibike kuhakikisha kwamba anatunza na kusimamia rasilimali za maji. Ukiona kunatokea changamoto, unatakiwa utoe taarifa. Lakini ukiona kuna jambo baya linatokea, watu wanalima kando ya mto ndani ya mita 60. Sheria inasema ndani ya mita 60 hairuhusiwi kufanya shughuli ambazo zinaleta athari. Unaweza kuotesha miti na kufanya shughuli nyingine ambazo zina manufaa, lakini unapolima lima, ila ulime nje ya mita 60. Lakini hasa upande wa Simanjiro tumeona watu wamelima sana, kuna migomba, kuna nyanya, kuna vitunguu, dawa zinapigwa, sumu zinaingia mtoni, watu wamejaza wando. Kwa hiyo mto umeanza kupoteza mpaka mkondo wake. Tunaishi kama vile hawa wanaokuja hawatauhitaji tena huo mto. Wale wazee waliotoka zamani waliuacha, ndio maana sisi tumeukuta. Kwa hiyo na sisi lazima tuwarithishe wale ambao wako nyumbani leo hawapo.
Kwa hiyo kazi yetu kubwa sisi ni kuwashirikisha wananchi. Wito wetu kwa siku ya leo, tunategemea sana viongozi kwenye ngazi ya kata, kwenye vijiji, kwenye vitongoji wote, na sisi wananchi kama tulivyo. Sisi kama Pangani hatuwezi kutatua changamoto zilizopo, hatuwezi kuziona kila siku. Ninyi ndio mnaotoa taarifa, na kwenye kuzitatua viongozi wote kwenye ngazi zote wasipotusaidia sisi kuzitatua changamoto, hatutaweza kuzifanya. Jambo kubwa tulikuwa tunalifanya siku ya leo ni kutembelea yale maeneo ambayo yana zile wando. Wando imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa sababu imeshafika mpaka kwa waziri wa maji. Wananchi wa baadhi ya maeneo tumekwenda tumetembea, wanalalamika, na sasa hivi ndio tunajaribu kujionea. Kuna baadhi ya maeneo ambayo wavuvi wametoka bwawani kwa sababu unajua bwawa saizi maji yamekwisha, umeme saizi ni wa mgao, maji yamekuwa ni machache. Kwa hiyo kuna mahali kumezibwa, mto unajaa, unatoka nje ya mkondo wake. Ukija mafuriko, tunajua maeneo. Kuna siku nimekuja tumeishia hapa chini kule kuendeki, si ndio jamani? Kote kule chini kumejaa maji, lakini mto umehama unakwenda kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo tumekuja tumetembea yale maeneo yote yenye wando, wando zile zimeondolewa, lakini bado hazijakwisha. Tumetumia gharama kubwa sana kuendelea kuzitoa. Kule kuna maboti, kuna magreda yako kule, kuna winchi ziko kule zinatoa magogo. Kuna watu wametengeneza wando, wameleta mpaka fuso za mawe. Kuna watu wamejenga wando wamepigilia mpaka misumari. Yaani ukiingia kutoa wando unachoma na misumari. Kuna watu wanachoronga ziko kwenye gari pale, wanatoboa mwamba ndani ya maji, wanaingiza miti wanajenga ili samaki apate upenyo mdogo wa kupita, alafu waeke zile. Kwa hiyo wanavyoweka vile, mto unatanuka unakuwa mkubwa. Tope likija mto unajaa. Mwisho wa siku mvua ikinyesha kubwa, mafuriko, maji yale yanafanyaje? Yanatawanyika, yanatoka nje, ndio yanaharibu mashamba, mifugo. Kuna sehemu tulikwenda kule, mifugo inazama kwenye matope, haiwezi kwenda, inadondoka, inakufa. Na mambo mengine ambayo wenyewe mnafahamu. Kwa hiyo changamoto mnazifahamu. Kwa hiyo rai yetu kubwa ni kuomba ushirikiano, lakini pia tuendelee kusimamia haya maji. Tunayategemea sisi wote kwa